Tuseme kwa magonjwa, kwa watazamaji ambao wanakutazama, labda unaumwa nini?
Kuumwa kwangu ni roho.
Nasikia roho. Roho inafanyeje? Inafanyeje?
Inauma.
Roho inauma. Kwa mfano kukaja hapa mtu ambaye amejitolea kwamba atakutolea mahali uoe, ina maana mwanamke unaweza ukampata siku yoyote.
Leta tu mtana kwa Barundi changamana mwanamke Mrundi.
Kwa nini umtaki hasa Mrundi ukatoa Kongomani?
Murundi kama na Mrundi eh?
Okay.
Iko na tabia mzuri.
Mrundi ana tabia nzuri.
Mkongomani iko na tabia ile ile ya uchafu ile ya poli.
Okay, na kwaje mpenzi mtazamaji Drama TV Online, moja kati ya siku ambayo ni amazing sana. Tumeweza kumtembelea mzee wetu hapa ambaye anamuita Kabuyenge, au sio? Kwa asili waga anapenda kumfupisha anamuita Kabu, au sio? Na leo tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na asubuhi ya leo kwake imeamkaje na pia kuhusiana na lifestyle yake ya maisha ambayo anaishi mpaka sasa hivi, au sio bana? Mimi ni Tage Kevo, behind the camera was the best shooter anamuita Niga man, au sio? Kama mara kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu Drama TV, au sio? Mzee, mambo vipi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona umechangamka sana, umeshakula ni?
Anakuwa maziwa tu.
Umeshakunywa maziwa. Maana unapokula hii asubuhi utakula tena saa ngapi?
Wape sitakula, nitalala vile tu.
Kwa utakula tena mpaka kesho?
Nitalala kesho.
Uhakika kabisa si.
Hivyo.
Kweli kabisa. Eh bana, kuna kama umependeza sana, umepiga mkwardo, umepiga kasuti fulani, una mtoko wapi? Utaenda wapi leo?
Wacha huko. Mimi napiga suti.
Hii ni nini sasa? Hii wanaitaga nini?
Nimwambia mulete manguo bwana kataa. Sasa nitafanya.
Yaani wana Hiyo ni nini?
Hii mangui. Toka huko.
Kwa hiyo hapa sio suti wala nini? Hii ni nguo gani labda?
Nguo bwana, kama nguo ya buchafu ah. Unaujia ye.
Sasa kwa nini uvae nguo ya uchafu?
Shida nguo mzuri.
Una nguo mzuri. Unaona wewe hujawahi kufua.
Leta sabuni.
Au leta sabuni. Sema hii shati ambayo uliovaa nani alikupa?
Ya kwangu.
Ya kwako. Hivi ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua.
Shilingi ngapi sasa?
Nipewa.
Au kununua ulipewa? Alafu suti ya juu hapa.
Nipewa yote.
Na wanasema kwamba eti Kabuyenge ni mtu ambaye anavaga vitu vya bei sana. Tuseme kwa kwanza hii suti, hii shati uliovaa, suruali mpaka kiatu ni vya shilingi ngapi?
Yote ni kupewa tu.
Pewa pewa tu. Wanasema kwamba eti Kabuyenge waga na mtoto Marekani, labda hajawahi kutumia hela.
Mzungu.
Okay.
Bado.
Kwa nini sasa? Wage uongee naye labda.
Iko masomo.
Yuko shuleni. Waje hata kutumia eti babangu apate hata kidogo hata sabuni labda hivi.
Hata yeye mbio utatua.
Okay. Waga wanamuita nani?
Bwingi.
Wanamuita Bwingi. Ndio mtoto wako wangapi?
Mtoto wa kwanza.
Wa kwanza kabisa. Sasa tuseme jina la Bwingi lilikujaga vipi vipi yani?
Ha?
Jina la Bwingi lilitoka
Ni oa mama yake.
Ndio mama yake. Alafu
Bwingi alileta franga, alileta mali ya kuoa. Alimpatia mali. Sasa naoa mama yake.
Mtoto wako ndo alikuwa.
Nazala ni mimi nazala mtoto. Huyu mtoto ndapeleka wapi?
Kabisa.
Huyu mtoto wa ajabu.
Pole sana.
Nakumbuka mpaka kumwisho.
Okay.
Nakumbuka.
Unakumbuka sana. Ila ni mtoto ambaye amekusahau sana. Hajakusahau. Unaona mtoto wako ndo alikupa wewe mali ukaenda kumuoa mama yake.
Sikia huku.
Okay.
Nani Bwingi aliipa hela ya kuoa mama yake.
Okay. Okay.
Ni mama ni oa mama yake ni azaa ule mtoto.
Okay.
Ule mtoto sasa nitafanya nini? Sasa mwamali Bwingi ule mkubwa ule.
Okay.
Sasa naangalia jina la nampatia jina la mtoto la baba la nani la Bwingi.
Ndio kampa jina la Bwingi. Kabisa. Na tuseme ushai kuwasiliana naye toka aende?
Bwingi ushawahi kuwasiliana?
Mtoto wangu bwingi mkubwa.
Mkubwa? Bado kabisa.
Bado.
Na kwa nini sasa?
Kwani mi ni ngambo yake, si ngambo yangu mi.
Kabisa. Labda nisikia kwamba kuna kipindi walikununuliaga simu ya mawasiliano, ile simu iliendaga wapi?
Kafupi alichukua.
Nani?
Aliiba Kafupi.
Kafupi. Ndo nani sasa?
Mubibi yangu.
Ndo aliiba. Ndo mke wako. Kwa mke wako ndo aliibaga simu yako akaenda nayo.
Eh.
Kwa baada ya kuiba simu kuendaga hata kule kwake alipoenda ukaenda kumuomba bwana, mimi rudishie simu yangu ya mawasiliano.
Enda kuisha.
Ulikuwa na simu aina gani? iPhone au vipi Samsung?
Ile mkubwa ile mbili mkubwa.
Ndio ilikuwa simu yako. Kwa tuseme kiupande mwingine labda mke wako ashaikuja hata ama ushai hata kuwasiliana naye akatuma hata watu bana mpeleke simu nikaongea hata na mume wangu.
Nani?
Mke wako.
Wewe yuko Marekani.
Naona hajawahi kutuma hata mtu aongee na wewe. Hivi ni kitu gani ambacho kinakupaga shida sana katika kuishi katika maisha yako? Na ukiamka tu asubuhi unakuwa unawaza nini?
Mgonjwa. Nagonjwa.
Okay. Labda tuseme kwa magonjwa, kwa watazamaji bwana kutazama, labda unaumwa nini?
Kuumwa kwangu ni roho.
Nasikia roho. Roho inafanyeje? Inafanyeje?
Inauma.
Roho inauma. Wage inauma kila baada ya siku ngapi ama ni kila siku?
Ah, ni mwezi.
Ni mwezi kabisa. Tuseme kiupande mwingine labda kwa kiupande mwingine labda nikuulize swali fulani, si mtu anapokuwa chizi unakuwa unaelewaje? Chizi maana yake nini?
Chizi. Sisi wewe ya chizi.
Hujui maana ya chizi? Hivi ushaikutana machizi wote wa kambini? Hivi ni nani ambao unamfahamu labda chizi ambao unamsikiaga?
Hata mmoja.
Mbona kuna wengine ambao wanakufahamu kama vile Asire, unamfahamu?
Asi
Asire.
Ah, ila mjua.
Unamjua? Ndio chizi huyo. Asara tuseme kiupande mwingine Asire wewe na yeye waga mnaongea? Mbona kuna kipindi alisemaga kwamba eti wewe ni mlengwa, sijui uendagi kwenye misiba ya watu, au wakogi unatembeleana, labda unaweza kumwambiaje?
Mwaza ule ni kipofu, alikufa kwa zamani ule.
Alikufaga zamani. Bana Kabuyenge nakwambia kwamba Asire alikufaga zamani na ni kipofu. Hata tuseme kipande mwingine mfano kama Asire akaja hapa akahitaji kupiga na wewe story, unaweza kukubali?
Sitaweza.
Kwa sababu gani?
Wapi namuona ni 4.
Okay. Kwa jinsi anavyosema kwamba eti wewe ni mlengwa, unakubali?
Mimi si mlengwa.
Wewe sio mlengwa. Una form.
Niko na fomu yangu.
Na unasubiri kwenda Marekani.
Eh.
Kabisa.
Nasubiri niende Marekani, mtoto wangu Marekani. Nimfuate kule Marekani.
Kabisa. Na tuseme nikuulize kiupande mwingine, hivi kwa sasa hivi Kabuyenge una miaka mingapi?
Miaka sio miaka tangu nazaliwa.
Okay.
Bakoko amwambie jana miaka fulani unazaliwa.
Naona mpaka sasa hivi hujui miaka yako. Kwa nini sasa wewe umeshakuwa mtu mzima kabisa na una mvi lakini hujui miaka yako?
Baba yake mtu anaambia mtu.
Kwa baba unasubiri baba yako ndo akwambia una miaka mingapi?
Baba ananiambia.
Akwambiaje? Kwa maana kwa sasa hivi hapo ukaangalia hata fomu yako ukaja kujua kwamba una miaka mingapi.
Nimeshindwa kusoma.
Haujui kusoma. Naona wewe kusoma. Haukusomaga.
Hata
kabisa yani. Labda tuseme ulizaliwa 2000 na ngapi, labda kwa jinsi ulivyosikiaga, labda aliwahi kukuambia.
Sijue.
Chochote kile. Tupo siku ya ngapi leo?
Sijui ngapi.
Saa ngapi sasa?
Eh. Saa 8.
Saa 8 hivi.
Ah, saa 9.
Saa 9. Wale tunapiga story na Kabuyenge anakuambia kwamba kwa sasa hivi ni saa 9, sio? Au sio upande mwingine leo unaishi ina maana ufahamu kama leo siku ya ngapi?
Sijui.
Kwa nini sasa?
Eh, basi najua tena.
Ina maana hivi ikifika Jumapili watu wanakwenda kanisani, waga unafahamu vipi kama ni Jumapili?
Siku ya ingi.
Leo ni Jumapili mbona?
Juma hii.
Leo ni Jumapili kabisa, oni watu wanaenda kanisani hivi?
Mwongo.
Ni uongo.
Eh, uongo kabisa.
Leo siku ya ngapi wakati tunaniambia kwamba hujui siku?
Kama siku ya Jumaa ni vile
Haujui.
Ni vile kama ni Ijumaa ni Ijumaa.
Wewe umekataa kwamba leo sio siku ya Mungu, leo sio Jumapili. Ndio nakuuliza leo ni siku ya ngapi basi unavyojua wewe?
Nakwambia kama na sababu kama sikujua. Ni vile
kabisa. Na tuseme kiupande mwingine, hivi unaendaga kanisani?
Siendaki ku kanisa.
Kwanza wewe ni wa dini gani?
Katolika.
Katolika. Sasa kwa nini uendage wakati nasikia kwamba kuna siku uliwahi kufunga ndoa, uliwahi kuunga ndoa na mke wako kwenye kanisa Katoliki? Uliwahi kuunga ndoa na kwenye kanisa Katoliki?
Eh.
Sasa kwa nini uendage kanisani?
Sijui.
Kipi ambacho kilikukeraga sana katika kwenda kanisani, labda kanisa Katolika wanagana hali gani ambazo zipendagi?
Niacha tu.
Uliachaga. Sasa unategemea utakuja kuzikwa na kanisa gani? Maana unajua palipo na mtu ndo pana kifo.
Kanisa Katolika?
Kanisa Katolika.
Eh.
Wewe wakati wewe uendagi kanisani, washaga kufuta ujue.
Eh.
Washaga kuvuta, wewe sio Mkatolika tena.
Eh, sawa.
Unakubali.
Eh.
Wewe utahamia kwenye kanisa gani kwa sasa?
Sita mia hata kanisa moja.
Kabisa. Wanasema kwamba ati toka mke wa Kabuyenge aende, Kabuyenge amekuwa na mipango baadhi ya kuoa. Ina maana amekuwa na anatazamia katika kuoa labda hivi. Mpango wako mpaka sasa hivi umeishia wapi?
Eh, leta franka nioe.
Ina maana pesa ndo inasumbua.
Eh.
Kwa mfano kukaja hapa mtu ambaye amejitolea kwamba atakutolea mahali uoe, ina maana mwanamke unaweza ukampata siku yoyote.
Leta tu mtana kwa Barundi takamana mwanamke Mrundi.
Utakawata wakirudi. Mfano yule ambaye anataja kuoea anasema kwamba usimuoe Mrundi, uoe wa Kongomani.
Na Kongomani haweleweke.
Hawaeleweki. Ushawahi kudate na baadhi ya wanawake wa Kikongomani? Ushawahi kuwa na wanawake wa Kikongomani wangapi?
Wapi? Hata mmoja.
Hata mmoja. Kwa hiyo ulijuaje kama ueleweki?
Basi banakataa.
Wanakataa.
Eh, banakataa mtu.
Kwa hiyo ushawahi kutongoza mmoja akaukataa?
Eh.
Wangapi sasa?
Hata watatu sawa tu, hata mmoja sawa tu.
Wanaukataga kabisa. Wanasema kwamba eti kwamba wewe hauwezi kuwa nao. Labda kwa sababu umeshakuwa mzee au vipi?
Mzee.
Mzee anaoaga. Mzee anaoaga, si ndio?
Eh.
Basi kuanzia leo tunakupa ruhusa, tafuta mwanamke ambaye utamuoa, afu ukimpata utatutaarifu tuje tukuoe.
Bongo.
Kubali.
Buyu.
Uongo mtupu.
Eh.
Kwa nini hasa umpende mwanamke wa Kirundi na wakati wa Kongomani?
Sasa mwanamke mtaleta bani?
Mali zitakuja. Kwa tuseme kwa nini umtake hasa Mrundi ukate wa Kongomani?
Eh. Murundi kama na Mrundi eh?
Okay.
Iko na tabia mzuri.
Mrundi ana tabia nzuri.
Eh, Mkongomani iko na tabia ile ya uchafu, ile ya poli.
Ndio ana tabia yake.
Eh.
Na tuseme Warundi wanasema kwamba eti ukimwoa mwanamke wa Kirundi sijui anakuaga mtu ambaye hatakuwa anakufulia nguo, hatakuwa anakupikia.
Bongo.
Ni uongo, sio?
Nilikuwa na mmoja hapa ananipikia na mai na nawa.
Mrundi huyo.
Mrundi.
Sasa aliendaga wapi?
Chana kwao.
Alienda kwao.
Eh.
Kwa nini aende kwao sasa?
Eh?
Kwa nini aende kwao?
Eh, asialienda tu kupenda kwake.
Kwa ina maana akija mwingine naye huyo naye ataenda kwao sasa. Utamfunga makamba. Labda waseme kwamba wanasema kwamba nyumba yako labda ni ndogo, hauwezi ukaoa tena. Kwa hiyo kutazamia kwanza kuhusu kujenga.
Kujenga. Basema batakuja kujenga, batajengea nyumba.
Na nani?
Fasa nyumba hii. Bajenge nyumba hii mkubwa. Itaenea.
Itaenea.
Eh.
Sio? Bana, kuna mwanamke fulani ambaye tuliwahi kupiga naye story akasema kwamba mimi waga nampenda sana Kabuyenge. Sawa. Akasema kwamba eti nampenda sana Kabuyenge, ila tukamwambia kwamba subiri kwamba tukakuombee kwanza ruhusa. Kwa hiyo tuseme kiupande gani umemruhusu tumlete au vipi?
Umlete.
Aje.
Aje tu.
Lakini anasema kwamba anahitaji aolewe na mwanaume ambaye kwenye akaunti yake benki ana shilingi 500,000 na 500,000.
Ah, hii puuzi ile.
Ndio puuzi.
Ni puuzi kabisa.
Sasa akija mbona utamsumbua, hata maana atahitaji mahitaji mbalimbali, mafuta.
Ui bwana.
Kwa asije.
Asije.
Kwa kama anahitaji hela asije.
Paka yuko niwe na makula nyumba.
Yeah.
Yeah.
Ili asihangaike.
Isi mwanamke ni malaya ule.
Ni malaya.
Eh.
Kwa Warundi wanakuaga wanakubaliana na chochote kile ambacho unacho.
Chote. Hata haona makuta ataingia tu.
Kabisa.
Eh.
Tuseme kiupande mwingine labda kwa siku ya leo unaweza ukanicha kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama kupitia Drama TV Online.
Mashabiki nani?
Mashabiki wa Drama TV na mashabiki zako. Kwa unaga mashabiki?
Shida shabiki.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Eh? Bilombe?
Bilombe. Hivi katika mechi ngapi za Bilombe ambao ushawahi kushuhudia?
Mingi.
Nyingi sana. Wewe kifunga style yako kufurahi wage ipoje?
Kama nafunga nafurahi.
Unafurahi vipi yani?
Kama bapigwa bashi.
Nisikia kwamba eti kuna kipindi ambacho Bilombe ilipigwaga afu ukalia.
Bongo.
Ina maana hujawahi kulia kwa ajili ya timu. Au sio? Mkifungaga waga unafurahi aje?
Nafurahi tu.
Hebu furahi kwanza jinsi waga mnafurahi.
Ay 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 ay. Ila maneno mingi.
Ina maana waga unafurahi wewe. Waga unafurahi.
Nafurahi.
Au sio? Okay bana, leo tulikuwa
Kama unacheka, unafurahi. Mpaka ufurahi nicheke.
Ndio sawa.
Ah.
Shabiki huo. Au sio? Eh bana, leo tulikuwa tunapiga story na mzee wetu ambaye anamuita Kabuyenge. Nafikiri umeweza kusikia mengi zaidi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na maisha yake, pia kuhusiana na mtazamo wake kuhusu kuoa, au sio bana? Anakuambia siku hizi hapa anataka kuchukua jiko tena anataka kuchukua Mrundi, au sio? Utachukua Mrundi? Eti Kabuyenge, utachukua Mrundi?
Sina haja Mrundi.
Hauna haja Mrundi. Mbona ulituambia eti kwamba utamchukua Mrundi sasa?
Sina haja Mrundi sababu Mrundi naweka huku nyumba. Anaiba.
Anaiba. Na wakati tuambia kwamba eti kati ya Mkongomani na Mrundi unaweza ukaoa Mrundi yule.
Mrundi ni sawa, lakini kuiba tu wewe kukosa kama vitu viko nyumba ni mbaya.
Ila Mbembe ndo achukuaje?
Eh?
Mkongomani ndo achukuaje?
Mbembe. Hata.
Muoe sasa Mbembe.
Wapi?
Utamchukua.
Babembe sitachukua hata moja.
Ukachukua.
Hawana akili.
Hawana akili. Uligunduaje kama wana akili? Uliwahi kuishi na mmoja?
Utamuita atakuchamba mpaka wewe kupata haya.
Na wala ushe kumtongoza mmoja afu akakutukana sana.
Shumbu jojo.
Ukamtongoza.
Eh.
Akaukataa.
Alikataa.
Akakutukana.
Ye matusi ajabu.
Ya ajabu sana.
Ya kuwa mamangu, ya anajua kuwa mamangu.
Ukakubali. Uliliaga sana hiyo siku.
Ah.
Au kukaga hata ukalala nini ukahuzunika?
Ata.
Au kuhuzunikaga? Bana, umemsikia Kabuyenge anasema kwamba yeye hawezi akaoa tena Mkongomani kwa kuwa Wakongomani waga akiwatongoza tu wanamtukana, au sio? Kwa hiyo amesema kwamba atapita na Mrundi. Kwa hiyo utamchukua lini?
Kama ninaenda nitachukua, kama ninaenda kule.
Ukienda kule unamchukua. Ukienda kule tu yoyote ule unamchukua.
Eh, wote mkuta tu.
Au sio? Okay, tumekuelewa. Eh bana, hii hapa ni Drama TV Online, mimi ni Tage Kevo. Bianze kamera zimeshuta wanamuita Niga Man. So kama kwanza utembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Tukutane for the next time for the next content. Ciao.